Jahazi TV.
Wame outsource kwa wazawa wenyewe. Kuna kampuni ya wazawa wa hapa hapa ndio wanaosaidiana nao katika kudesign. Kwa hiyo ni hilo, lakini pia si vibaya baada ya kusha kukubaliana tukashare na wadau mbalimbali wa matumizi ya barabara, tukashare na wadau mbalimbali, wananchi wakatupa maoni yao, jambo zuri na tunaweza tukalifanya hivyo. Lakini mafunzo kwa tulisema tunataka kuanzisha mafunzo ya mabaharia, lakini vipi kwenye mafunzo ya kada hii ya usafiri wa anga? Kwa tuna mpango wa kuwa na Aviation Academy pia, na tunashirikiana na wenzetu wa chuo cha Karume, wanaita Karume Institute of Technology. Shirikiana nao tusomeshe kwanza walimu watakao kuja kusomesha hao vijana, lakini pia tulifanya mazungumzo na baadhi ya kampuni mbalimbali wakiwemo Qatar wenyewe kwamba tuwe na mashirikiano basi ya kuanzisha mafunzo ya pilot, lakini pia hata wale wahudumu mbalimbali, mafundi ambao watakuja kusaidiana na hiyo kampuni ambayo itakuwepo hapa ya ku maintain ndege zitakazokuwa zinakuja hapa, maintenance hangar. Kwa hivyo hiyo tunayo mipango hiyo ya kuanzisha na Maritime Academy, lakini pia na kuanzisha Aviation Academy. Mabasi ya umeme waliopo tunakwenda na nakubali kwamba kuna historia, magari ya mbao, utamaduni wetu. Kama tunahitaji kwamba yawepo, hayaondoshwi, lakini yatatoa huduma katika maeneo mengine, kwamba si lazima gari la mbao lije lipite Mji Mkongwe. Tutaliwekea mahala gari ya mbao itafanya kazi zake huko. Watu wanapenda, wengine watalii, wengine wanapenda kuingia kwenye maeneo hayo, wataingia. Lakini maeneo ya mji huu tunataka yawe na magari ambayo yataweza kutoa huduma za kasi, lakini huduma ambazo zinaendana na maendeleo tunayoyakusudia. Haya mengine yanaweza yakatoa huduma kuanzia Nungwi kaja zake mpaka kwa Nyanya pale, halafu kwa Nyanya kuna gari nyingine unaingia unakuja zako mjini. Nadhani hakuna ubaya huu. Hakuna ubaya huu. Tusifanye kama nchi nyingine zipo ambazo huwezi kujua public transport ikoje. Sisi sasa hivi juzi tumeshirikiana na wenzetu wa Spain, wametusaidia hapa kutengeneza public sector transport reorganization, kufanyia mageuzi mfumo mzima wa usafiri wa umma. Visiwa vya wenzetu, ukienda kama kisiwa cha wapi, Singapore, wale usafiri wao ni mabasi tu, na hata sisi wafanyakazi, viongozi wanatumia usafiri wa umma badala ya kutumia magari yao na kupunguza congestion katika barabara. Lakini ziko very efficient, ziko very reliable na pia cost effective. Kwa mfano ukiwa na basi linatoka airport na kuja mjini, lakini linakuja kwa interval ya dakika tano tano, ukwami, na unalipa shilingi 500, una lazima kutumia mafuta ya shilingi 10,000. Hiyo ni economics yako. Sasa hii ni katika maendeleo ya nchi, lakini pia ni kurahisisha huduma za usafiri. Kwa watu wako watakaokuwa sasa hivi hawezi tena kupita humo, lakini watapita katika maeneo mengine. Nadhani hilo ndio jibu ambalo naweza nikakupa kwa sasa hivi. Road reserve tunasemaje? Kwanza wananchi wasiwe na wasiwasi, tunaweka alama, si kwamba tunawavunjia, lakini alama zile tunawaambia wanaotaka kujenga sasa wasijenge, zilizokuwepo ndo zipo.
Maanake hata hizi tunazolipa fidia, kama serikali ingelisema sasa tunafuata sheria, wengi wao wasingestahiki kulipwa, wengi wao, kwa sababu wengi wako kwenye road reserve. Lakini serikali imechukua burden ya kulipa. Kwa sababu gani? Kwa sababu ndio ushajenga na hawa wananchi wetu. Mtu kakaa pale kishajenga na watoto wake, kwa hivyo unamlipa angalau akatafute mahala pengine. Lakini serikali pia sasa hivi ina mpango wa kujenga nyumba za makazi ya kisasa. Kwa Juni, Kilimani, Chumbuni kule. Na bahati nzuri hata kuna wananchi wa pale Chumbuni sasa wanasema si tulipe pesa, washakuja wengine. Si kuna jengo hapa, si tupeni fleti tu. Mimi naachia nyumba yangu, tupeni fleti. Na huo ndio utaratibu serikali unataka kwenda nao. Mji utaimarika, watu watakuwa na makazi bora, lakini na gharama za fidia pia zitapungua, kwa sababu tutasaidiana katika, wengine watanunua hizo nyumba, wengine watalipwa kama fidia. Ndio utaratibu wenyewe. Mangapwani kule tumejenga nyumba karibu 370. Watu tunawataka badala ya kuchukua pesa, bora wachukue nyumba. Unaweza ukachukua pesa alafu kesho likatokea tatizo kwenye familia. Mungu apishe mbali. Pesa yote ikienda huko na nyumba huna, lakini una nyumba yako. Na ningekuwa mie pale Mangapwani ningesema bora nipewe nyumba, kwa sababu ule mji unabadilika kutokana na bandari ile inayojengwa. Unaweza hata uko mbele ukakodisha, mji unakuwa. Na hili nafikiri la reserve liligusa kidogo Sheikh Salum, lakini amina mchezo ulizungumza ndege kweli, na ndege ya Qatar imesitisha, imesuspend tu. Fly Dubai imesuspend, Kenya Airways na nyingine kutokana na yanayotokea Middle East. Sasa hilo lina madhara kwa nchi zote na litakuwa na madhara. Sasa sisi tuombe Mungu kwamba vita hivi visiendelee, suluhu ipatikane, mambo yarudi kama zamani, shughuli ziende. Wako watu wamekwama huko sasa, nataka kurudi lakini wamekwama kwa sababu huduma za usafiri hazipo. Wafanyabiashara walitaka kuja kuleta bidhaa zao kwa ajili ya sikukuu, lakini ndio tatizo limetokea. Kwa hili hatuna majibu nalo, kwa maana tutalifanyaje? Tunaomba Mungu mambo haya yamalizike kwa salama na amani, huduma zirudi. Sheikh Salum ulizungumzia Road Reserve, nimeshajenga, lakini ulisema kuna vuta nikuvute. Hakuna vuta.
Tulipoiona ile ghorofa pale imechelewa, tukasema kuona ghorofa ya wakili imechelewa pale, tukasema wanazungumza kitu
Eh? Wakili Amani. Si tumekisha kivunja?
Ndio kilibaki peke yake.
Kilibaki peke yake. Pesa zilikuwepo, lakini ilikuwa mwenyewe, maanake hatuvunji mpaka usaini kuridhika na malipo. Kwa kulikuwa na mazungumzo, na ndio maana kabaki peke yake. Kazungumza naye, karidhika, kalipwa, kimeondoka. Lakini pesa mpaka hivi sasa sisi wizarani kwetu pesa za kulipa fidia tunazo, lakini ule utaratibu. Kwa hivyo hakuna vuta nikuvute kwenye kulipa fidia. Serikali inazo pesa za kulipa fidia, na kila tutakapovunja watu watalipwa fidia zao stahiki. Kumalizwa kwa barabara, nakubaliana na wewe, kuna baadhi ya barabara hazijamalizwa na kuna nyingine hazijaungwa, kuna mitaro haijakamilika, inakaa muda mrefu kweli. Lakini nataka niwaambie barabara inapojengwa, kuna wengine ikifunguliwa tunataka kesho ishi. Sasa wana kwamba unavuta busati hivi tayari umekaa. Na wakati mwingine wanajenga, wanafika mahala wanagundua kuna defect, wanavunja, wanajenga tena. Ndio kazi ya ujenzi. Hata ukijenga nyumba yako pia inakuwa hivyo hivyo. Lakini sisi tulichokifanya kwa sasa hivi tumewekea mkakati wa kuhakikisha barabara zetu zote zinakamilika. Kwa upande wa lami Zimebaki hizi barabara ambazo fidia ndo tunazungumza na hao watu wakubali fidia zao ili hawapewe korido waendelee na kazi. Basi ni sisi ndo tunakwamisha wakati mwingine, wananchi wenyewe. Fidia yako ishafanywa hesabu hii, unasema hapana, si riziki. Hesabu hii si riziki, hesabu hii si riziki. Tushafanya tatu katika barabara moja, si riziki. Sasa hili nalo linatuchelewesha. Hata flyover namba 2 ingekuwa ya Amani ingekuwa imekwisha kama si hivyo vijumba unaosema vya ghorofa ingekuwa imeisha.
Jahazi TV.